Tena kwa sababu ya magumu, usinung'unike kwa sababu ya machungu, usikate tamaa kwa sababu ya mateso, usirudi nyuma kwa sababu ya vikwazo, usifadhaike sababu unaye Yesu. Muite Yesu, mtetezi wako yu hai, atakushindia. Usilie tena kwa sababu ya magumu, usinung'unike kwa sababu ya machungu, usikate tamaa kwa sababu ya mateso, usirudi nyuma kwa sababu ya vikwazo, usifadhaike sababu unaye Yesu. Muite Yesu, mtetezi wako yu hai, atakushindia. Yu hai, yu hai, mtetezi wako yu hai, Jehova yu hai, mtetezi wako Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu atakushindia. Yesu, Yesu mwana wa Mungu atakushindia. Wapo wengi waliopitia mateso, wapo wengi waliopitia magumu, wapo wengi waliopitia machungu, wapo wengi waliopitia vikwazo. Twajifunza kwa mtumishi Ayubu aliyepitia magumu mengi sana ya kuvunja moyo na kukatisha tamaa, lakini mwisho wa yote alimpa utukufu Mungu wa mbinguni. Ndugu yangu, wewe leo sio wa kwanza. Sasa kwa nini wabaki kunung'unika? Haujui kwamba Yesu aweza yote? Aliteswa hata kufa ili uponywe dhidi ya ila za adui shetani. Amini Yesu tu, umuite yeye aliye mwamba, atakushindia. Yu hai, yu hai, mtetezi wako yu hai, Yesu yu hai, mtetezi wako anaishi hata sasa. Yesu mwana wa Mungu atakushindia. Yesu, Yesu mwana wa Mungu atakushindia. Waefeso 6:10-17. Hatimaye zidini kuwa hodari katika uweza wa nguvu za Bwana. Vaeni kila silaha zote za Mungu, mpate weza mpinga yule shetani. Kwa maana kupigana kwetu sisi sote si juu ya damu na nyama ya kimwili, bali ni juu ya falume, mamlaka, wakuu wa giza na pepo wabaya katika ulimwengu ule wa kiroho. Basi simameni hali mmejifunga kweli yake Mungu na haki yake, itwaeni na hiyo ngao ya imani na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Yu hai Yesu, hai mtetezi wako maishani mwako yupo hai, mtetezi wako usichoke kumwita Yesu mwana wa Mungu